Ya kusoma dua kwa ajili ya wale wote wa Simba.
Mtazamaji, kama unavyotazama, hizi ni nazi ambazo zimetumika hapa, lakini si nazi tu, ni nazi lakini zina mchanganyiko wa vitu vingi, vitunguu, chumvi na vitu kadha kadha. Ifahamike tu ya kwamba usiku wa kuamkia leo kulikuwa na dua maalum ambayo ilikuwa ikifanyika katika maeneo haya. Ni tawi la Simba Mpira Pesa ambalo liko Magomeni Mikumi na mwenyekiti wake ni Shabani ambaye ni maarufu kama Shabani Mpira Pesa ambaye amekuwa akiongoza jimbo hili. Hii yote ni kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yanatendeka kinyume na taratibu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Wazee mbalimbali wameungana hapa na hapa sasa wamekwisha kumaliza kufanya dua zao, wako wanapata breakfast ama chai asubuhi baada ya shughuli ya usiku kucha, wakiendelea kufanya maombi katika eneo hili. Naam. Hii ni SDK Media, tutaendelea kukuletea taarifa kadha wa kadha ambazo zitaendelea kujiri katika eneo hili. Lengo ni kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba Sport Club, timu ya Simba Sport Club inarudi katika imara wake na uhalisia wake kutoka katika mateso na manyanyaso ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya kikosi hicho kutokana na watu ambao wanatajwa kuwa wanaihujumu timu ya Simba. Hii ni sala maalum, hii ni dua maalum ambayo imefanyika hapa. Kuna vitu vingi ambavyo vimetendeka hapa ikiwemo manuizi mbalimbali, lakini pia uchinjaji wa mifugo mbalimbali ambayo imechinjwa katika eneo hili, naam, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala linakaa vizuri kabisa.
Dua ya mnyama, dua ya Badr ambayo leo mashabiki na viongozi wa Simba matawi wameshirikiana kwa ajili ya kuisoma kwa pamoja hiyo. Nipo na shabiki hapa wa Simba, ataniambia yeye anaitwa nani na ametokea wapi, lakini mimi nafahamu ametokea pale msale Zanzibar. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Habari ya saizi?
Salama, kwema?
Kwema, za majukumu.
Poleni bwana.
Asante sana, nishapoa.
Wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Suleiman Haji Zidi maarufu Zembwela, mwenyekiti wa tawi la Tuwe Mfano Makunduchi Kusini Unguja.
We, umevuka bahari
Naam. Nimevuka bahari kwa jambo letu.
kwa jambo hili tu moja.
Bwana Shebi katuletea taarifa za kutosha za uhakika, tukasema hapana, lazima sisi tuvuke maji twende.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tumefika hapa Mpira Pesa.
Nini kimekusukuma zaidi mpaka ukasema hili jambo na mimi nahitaji kushirikiana ili niweze kulikamilisha vyema?
Mimi kama ni mwenyekiti inaniuma sana kwa sababu pale tunapofanya mabaya wawe juu Paje, Michamvi, Pete, Mtende, Kizimkazi, wote wananipigia simu mimi kama mimi ndo nilocheza. Kwa hiyo nikaona wakati imekuja kesi hii mimi nivuke maji na katibu wangu pamoja na mjumbe wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tumekuja kwa hilo.
Kwa hiyo kero ambazo zinaendelea kwenye Simba, furaha ambayo hamupati imeondoka muda mrefu, ndio imekufanya leo ushirikiane kwenye hili.
Nimeamua, tumeamua hivyo kwa sababu sijaamua peke yangu, tumeamua hivyo.
Ndio.
Na ili watu wastarehe zaidi, naona bora alau niongee kinyumbani. Suwe bwana kunutu jamaa kusudi kuja lishughulikia lino jambo.
Nyumbani kivipi kwanza?
Kimakunduchi hicho.
Kimakunduchi.
Hicho kimakunduchi hicho.
Tupe.
Tuja kuno suwe kuja tenda ino dawa wanaotuhujumu wapambane na Halal Badiri.
Unamaanisha?
Ina maana nasema tumekuja huku Wale wanaotuhujumu wapambane na hii Halal Badiri tulioisoma ambayo tokea jana, amini Mungu hatujalala kama alivyosema Shebi.
Ndio. Unataka kuniambia kwenye dua pia ulinuia hadi Kikunduchi? Yaani si Kiswahili.
Kimakunduchi eh.
Ulikinuia.
Kwa sababu nikinuna sana ndo nasema Kimakunduchi. Lakini kama sijanuna na anaongea Kiswahili cha kawaida tu.
Ndio. Wengi wanatoa lawama kwa viongozi, maana wanasema viongozi ndio sababu kubwa ya Simba kutetereka, Simba kutofanya vizuri. Pengine hii dua yenu hamhofii kama ni kweli wao ndio wahusika, leo ama kesho mkapata taarifa mbaya kuhusiana na viongozi wenu?
Sawa sawa. Akiwa mhujumu, wewe usiwe na imani naye. Wakati ana hujumu, usiwe na imani naye, awe mama awe baba awe kaka awe mtoto, wewe mwache aende na kisomo tu.
Mapenzi yamefikia huku.
Lazima iwe hivyo kwa sababu wewe tayari sana kufisidi bwana. Sasa na wewe usiwe na imani naye.
Aidha awe hata mzazi wako.
Hata kama aende tu.
Unadhani pengine ni kweli viongozi ndio wanaoiangusha Simba?
Ah, mimi sisemi kama viongozi wanaangusha Simba, lakini najua wamo ndani ya Simba wanaihujumu Simba.
Au Yanga wanatumia mkono mwingine kwa ajili ya kuiteteresha Simba?
Au Yanga wanapata nguvu kutokana na hao maadui waliokuweko huku, ndo wanashirikiana na wao, wanazitoa siri za huku wanazipeleka kule, ndo hali inakuwa kama hivyo.
Ndio.
Ehe.
Dua ambayo mnatamani, pengine majibu ambayo mnatamani yamfikie yule mbaya ambayo anaifanya Simba kutopata furaha hii, ni yeye kuipisha Simba, kuachana na Simba, ama kipi kimkute?
Yeye kitakachomkuta chochote kubwa litakalomkuta kwamba kuifisidi Simba huko nyuma alikofanya huko sisi tunamsamehe, lakini hapa tunapoendelea akifanya hivyo, yeye na mashehe Alal Badiri atakwenda tu.
Yaani jambo lisimkute, ila kama atatenda tena.
Ehe, kama atatenda tena yeye. Huko nyuma tumemsamehe, nazungumza hivyo, narejea tena, huko nyuma tumemsamehe, lakini hapa tulipo sasa hivi kwa Simba yetu tunavyoijua, Simba tunaupiga mwingi, Tunaupiga mwingi Simba.
Eh? Mwenyekiti unamuonaje lakini?
Ah, yuko vizuri.
Mangungu.
Mangungu. Unantega bwana, unantega.
Mbona unacheka?
Viongozi wote wazuri.
Na mwenyekiti wenu si ndio mnamchagua na
Eh, mwenyekiti ndio mwenyekiti Mangungu.
Msimamo wake kwenye hili mnaonaje?
Ah, ah.
Maana mnalalamika sana na lawama mnamuelekezea yeye.
Lazima tumuelekeze yeye kwa sababu tunafanya mabaya na yeye ndio kiongozi wetu wa juu. Kama mimi nilivyokuambia, mimi ni mwenyekiti. Tukifanya vibaya, simu zinatoka vijiji vyote nilivyokuambia. Napigiwa mimi, wala mimi sijacheza mpira. Mimi nimeuacha zamani, lakini si ni kiongozi. Kwa hiyo lazima lawama nitaletewa mimi. Sasa na sisi na hao wapenzi na wanachama hawajafanya makosa kumpelekea lawama Mangungu.
Ni kweli hadi kwa Kunduchi mnadhani yeye ndo sababu ya yote haya?
Eh, tutaongea hivyo eh.
Kwa nini?
Laitani kama huu mwendo tunaenda, amekaa akasimama kidete, akayaita yale matawi yote yale akayaita, tukakaa mstakabali mmoja, tukazungumzia haya wazee, kwa nini tunaenda hivi? Pakapikwa ubwabwa wa nguvu, ng'ombe akakatwa pale, tukalijadili hili swala hapo mambo angekuwa mazuri, Lakini hajafanya hivyo, halafu mambo anaenda vibaya, atalaumiwa nani kama si kiongozi?
Hajafanya hivyo.
Inawezekana kwenye kisomo hiki jina la Shabani Ali limo. Sasa mimi sijamtaja mtu jina, ila tumesema Tumemtaja.
Kwa nini wasiwepo?
Sijui dharura. Ujue duniani kuna mambo mengi, inawezekana mtu baada ya kufika nyumbani kuna mitihani imemkuta. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu katika hili niwaambie ndugu zangu, nimewasamehe na katika kuomba nimewaombea Mwenyezi Mungu awape mioyo ya kuhamasisha watu wengine wafanye hili na awape mioyo ya kupenda klabu yao ya Simba. Lakini katika maombi ya Mwenyezi Mungu ya kumuomba kwamba kila mtu ambaye aliyetenda baya kwenye Simba, sijamtaja mtu, itakapo search kama network itakapo search kama network ina search kama vile network, unajua network ikisearch ina search alafu ikikamata inakamata moja kwa moja.
Sasa hivi inazunguka. Sasa hivi Sawa, lakini Shabani, nimejiuliza mbaya mkubwa wa Simba ni Young Africa, na huyu ndo kila siku ambao tunamuona akiombea mabaya Simba, akizungumzia mabaya Simba. Unadhani pengine hii dua itaweza kuwalenga wao kwanza kabla kuwalenga wale ambao wanaiharibu Simba ambao wapo ndani ya Simba?
Na kitu kimoja nimekisema, tumeomba kwa yoyote anayefanya, hata akiwa mnyama. Kuna watu wanatengeneza nyuki wakawatumia wakawazuru watu wengine, hata akiwa nyuki.
Kwa Yanga anahusika pia.
Yoyote atakayehusika kwenye klabu yetu hatumjaji jina, lakini yoyote atakayehusika, yoyote atakayehusika, na wallahi nimefarijika.
Aidha kwa maneno
Alalbadili imetoka kwenye kando zote, bara na pwani, inshallah. Basi kuna baraka kidogo
na jasusi
Jasusi naye katika miongoni ya wale watu ambao walioombewa kama inawezekana jasusi hayupo. Mimi simhukumu jasusi. Inawezekana jasusi wanampanga akachukue posho kwa tajiri yule anampamba jasusi. Inawezekana sasa hivi anatumia AST, anataka kwenda kununua Ali au Prado kama ya msemaji wangu Ahmed Ali. Kwa hiyo lazima ampambe tajiri aseme ana jasusi. Inawezekana yule anayesema ana jasusi ana jasusi, ila ukweli utajulikana baada ya maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tumemwomba Allah kwa sababu tunaamini. Mimi Shaabani bin Ali bin Hemedi, mimi ni Muislamu kabisa, ambao sina tatizo na naamini Allah yupo. Kama tulichokiomba Mwenyezi Mungu yeye ndo amesema niombeni nitawapa. Tumeomba, kuna watu wanatengeneza mazingira ya wanasimba kupata vilio, kuna watu wanatengeneza vilio vya wanasimba kufa. Sasa huyu yoyote, iwe kamera yako, kama kuna sehemu inachukua taarifa ikapeleka, basi kamera yako haitopona lenzi yake. Kila mtu, kila hiyo hatujachagua mtu, kamera zinachukua taarifa.
Kama kamera ilihusika katika tukio la wanasimba kulia, wallahi lenzi na lazima ivunjike.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Shabani, kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo zinasema baadhi ya viongozi wa Simba wapo ambao walikuwa hawatamani jambo litokee. Support ilikuwaje kwa upande wa viongozi ili kukamilisha jambo hili kwa upande wenu?
Kwanza nizungumze ukweli. Tulipofanya jambo hili hauhitajiki kusema uongo. Tuliwashirikisha baadhi ya viongozi. Kiongozi wako lazima umpe taarifa. Tumejaribu kuwashirikisha, lakini mawasiliano hayakuwa rafiki. Sasa kwa sababu wajibu wa matawi tunayo mamlaka ya kufanya, ndio maana tumefanya, lakini tuseme ukweli tu, hatukupata mawasiliano sahihi, kwa sababu ili jambo tulilipanga tukalifanye Bunju au klabu ya Simba, lakini sitofahamu ambazo tulikuwa mara tupokelewi simu, mara message hazijibiwi, mara tupokelewi simu, mara message hazijibiwi, tukaona hawa hawataki. Sisi watu wazima tukajiongeza, tukasema hivi, dua inaombwa kokote, tukaja kufunga mpira pesa, na wale waliojumuika wamejumuika, na kuna wengine wamefanya kwenye mikoa tofauti, kuna wengine tuliwaona Temeke wamefanya. Kwa hiyo katika mjumuiko wa watu wa wanasimba ambao wanataka klabu yao mema, hata kama tukupata ushirikiano kwa viongozi, ila si tumeonyesha ushirikiano kwa viongozi, kwa sababu leo timu ikishinda asifiwi Shabani, anasifiwa kiongozi wa klabu. Leo Shabani anamtengenezea mazingira kiongozi ili mradi njia yake iwe safi. Sasa kiongozi huyu kwa kusema kweli, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, hawajatupa ushirikiano, lakini tumekifanya na tumelifanya, limeenda kama tulivyolipanga, limenyooka kama tulichopanga. Kila tulichokihitaji tumekipata, na kila tulichohitajiwa kufanya katika swala hili tumeenda kulifanya. Kwa hiyo tuwaambie viongozi wetu wasiwe na hofu, sisi wana Simba kwenye pointi tatu tutapambana wote, na tuwaambie viongozi wetu tunawapenda, ila network ina search itajulikana kama ni Shabani au kiongozi inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.